Golikipa namba 1 wa timu ya Yanga Sport Club na timu ya taifa ya Mali, na huyo pasi mwingine bali ni Djigui Diarra, yupo katika hatihati ya kuikosa dabi ya Kariakoo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club. Hii imekuja baada ya haya yafuatayo. Habari kutoka Kambini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambayo ipo ugenini nchini Guinea -Bissau. Golikipa wao namba 1 na golikipa namba 1 wa Yanga Sport Club Djigui Diarra bado hali yake sio nzuri sana kiafya. Diarra ambaye anasumbuliwa na jeraha la enka kwenye mguu wake wa kulia. Uongozi wa Yanga Sport Club kupitia jopo la matabibu wameuomba uongozi wa benchi la ufundi wa timu ya taifa ya Mali kutomtumia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Guinea -Bissau. Ila hadi sasa hakuna habari yoyote kutoka Kambini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali juu ya kukubali ombi la Yanga Sport Club ambalo wamewasilisha leo. Jopo la matabibu wa timu ya taifa ya Mali wanaamini kwamba Diarra atakuwa sawa baada ya kumpatia matibabu wakiwa kwao nchini Mali kabla hawajasafiri naye kuelekea nchini Guinea -Bissau kwenye mchezo wa marudiano kufuzu AFCON ambapo Mali wapo grupu moja na timu ya Guinea -Bissau. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Ataikosa dabi ya Kariakoo au atakuwepo?